Akasema, ndiye mbarikiwa
Ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana.
mfalme ajaye kwa jina la Bwana.
Amani mbinguni na utukufu huko juu.
Amani namba moja mbinguni na utukufu huko juu.
Huko juu.
Mstari ngapi huo?
38.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wao ni wakuu na wana kila kitu, lakini pia hawakuonyesha roho ya kunyenyekea. Kwa kupitia yale matendo ya wafalme waliopita, watu wengi walikuwa wanaugua mioyoni mwao, walikuwa hawabarikiwi na wao. Lakini watafanyaje kwa kuwa ni watu wenye nini? Wenye mamlaka. Wakisema wanaweza kuadhibiwa, wakisema wanaweza kuangamia, wakisema wanaweza kuuawa. Inaonekana ni watu ambao walikuwa pia viburi, wafalme waliopita kwa watu wao. Kwa watu walifungwa kwenye utawala, watafanyaje? Mioyo yao ilikuwa ikiugua kwa namna hii. Maana yake watu wao lazima wanaishi kwa maumivu na hakuna mabaraka ndani yao. Maana hata ulicho nacho wanaweza kuja na kunyang'anya kwa kuwa wana mamlaka. Yesu alitaka kuonyesha utofauti. Alikuwa tayari kwa mfalme ambaye anabeba mizigo ya wengine. Allah, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule punda hakuwahi kupandwa na mtu. Maana yake hata wale wanafunzi wake hawakumpanda, waliwakokota mpaka kwa nani? Kwa Yesu. Unaweza kusema je, Yesu aliiba punda wa watu? Hapana. Vitu na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yao. Watu wengi hawajui kuna siri inaweza kukupa kuchukua vitu vilivyokuwa nini gizani, lakini sio rahisi kuchukua vitu vilivyokuwa gizani.
Amina.
Ndio maana Isaya 45:3 anasema nitakuonyesha hazina na mali na utajiri uliofichwa wapi? Gizani. Mahali pa nini? Mahali pa siri. Maana yake hata mafanikio yamefungwa mahali, yamewekwa mahali, unaweza kuyahisi, lakini kuyafikia ni jambo lingine. Mbingu inaweza kuachilia baraka kwako, lakini ardhi ikafunga ile baraka isithibitike. Haijaachilia. Kitendo cha kuthibitishwa ulichokitafuta kwa muda mrefu, maana kimeachiliwa mbinguni na nini na duniani. Walio wengi wanapata majibu ya maombi yao kwa kuamini, kwa kuona kwenye maono, kwenye uhalisia hayatimii. Maana yake bado hawa watu wameshikiliwa, aidha mbingu imewashikilia au nchi imewashikilia. Yesu alitaka kuonyesha kwamba yeye ni mfalme tofauti na wafalme wengine, tena mfalme mnyenyekevu aliyekuja kwa ajili ya watu. Watu walipomuona, alipogundua mbona Yesu ametembea, anakuja na punda. Kitendo cha punda tu, watu wote vifungo vya uchungu vikanini? Vikaondoka. Mashaka yakanini? Yakaondoka. Wakajiachia, wakajua sasa huyu ndiye aliye wetu, maana ametubebea matatizo yetu. Wakampa heshima ya kifalme, wakatandika nguo. Leo ni zulia jekundu, leo imekuwa red carpet, si ndio? Uingie kwenye red carpet kirahisi, si ndio? Lazima uheshimike. Kwa ni kama ni red carpet, wakamtandikia. Hata mavazi ya Yesu yalibadilika, hakuwa yale, alivaa tofauti, anakwenda kwenye mission kubwa ya kifalme.
Amen.
Kwa punda aliwakilisha unyenyekevu, punda aliwakilisha kubebea mizigo watu. Amen.
Amen.
Sitisho na hizo harufu hizo, wala msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unanisikiliza vizuri? Nimekwambia kila ninapokuhubiria lazima uwe tayari. Nakupa tafsiri ya maandiko kimafunuo.
Amina.
Injili ya leo hatuhitaji tafsiri ya injili kama ile ya kale, kila itwapo nini leo. Hapana, Roho Mtakatifu hajaishiwa kiwango hicho. Lazima tujifunze kumsikiza Roho Mtakatifu atupe tafsiri za maandiko kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Na wakati mwingine hatutafsiri maandiko kwa elimu tulizosoma vyuoni. Hapana, lazima umsikize Roho wa Mungu. Elimu za vyuoni zinatufungua, tunaziheshimu, lakini mwalimu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Kwa siko hapa kukufunga, niko hapa kukufungua kwenye kifungo cha maarifa. Sema amina. Kuna namna watu wamefungwa kwenye kifungo cha maarifa, hawana maarifa. Ndio maana kitabu cha Hosea 4:6 andiko hili nalipenda.